Mbele yangu niko na Baraka Hudson Mpenja, commentator kutoka Azam TV, lakini pia ni miongoni mwa wafanyakazi wa Azam TV walioitendea haki game ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo Simba imemaliza mchezo huu kwa kupata ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Meddie Kagere dakika ya 78 kwa mkwaju wa penalti. Baraka, kwa tukianza hapo, wewe ulikuwa unatangaza mpira huu na penalti ya Simba imekuwa gumzo, lakini pia katika kutangaza kwako leo umesikika ukisema kwamba haikuwa penalti, ila kwa tafsiri ya mwamuzi ameona penalty kwa maana ya mpira haukumgusa yule mchezaji sawa sawa. Kwa upande wako umepata nafasi ya kuona replay, mwamuzi anaona mara moja tu kwa sababu bado teknolojia ya VAR haijaingia nchini kwetu. Ilikuwaje, ni penalty au sio penalty?
Mimi kwenye matangazo sijasema haikuwa penalty. Sikutamka hivyo kwa sababu mi kazi yangu ni kusherehesha mpira na kuzungumza kile kinachoonekana. Nafasi pekee ambayo nakuwa nayo ni kuona mpira zaidi ya mara moja, kwa sababu tukio limetokea, watarudia mara ya kwanza, ya pili. Ukitazama zile video, ule mpira mchezaji aliukwepa mkono, hakushika ule mpira. Kwa hiyo mimi nilichosema, ukiangalia hizi picha katika engo ambayo naiona, ule mpira mchezaji alikuwa ameukwepesha, lakini mwamuzi Ahmada Simba kwa macho yake na kwa tafsiri yake akasema mchezaji ameshika ule mpira, na kama ameshika mpira akaamuru mkwaju wa penalty ambao umezua mjadala mkubwa na watu wanajadiliana kila mtu la kwake, lakini mimi kwa nafasi yangu nasema mwamuzi ndo mtu wa mwisho, na kwa mtazamo wake aliona hana nafasi ya kuangalia mara mbili kama ambavyo sisi tunatazama kwenye television. So linabaki limemalizika. Wanasema mpira wa miguu ukiondoa haya matukio ambayo huwa yanatokea kwa usahihi, hapo matukio ambayo yanatokea yanakuwa na utata, lakini yanaleta ladha, na ndio maana wenzetu walioendelea wameleta paka video assistant referee, ile VAR, ili tu kumsaidia huyu mwamuzi. Wengine wameleta paka goal line technology kwamba mpira umevuka goal line au hapana. Yote hii ni kujaribu kujustify maamuzi mbalimbali ambayo yanatokea katika mpira wa miguu, kwa sababu binadamu yote anakosea. Kwa hiyo mwamuzi pengine ukiangalia engo aliyokaa labda hakuona vizuri, akaamua kwa kuhisi, kwa mtazamo wake jinsi alivyoona, lakini picha za marejeo nafikiri akienda kutazama anaweza akafikiria tofauti, ingawa mpira ndio uko hivyo. Kokote kule utaona watu wanakosea, AFCON wanakosea, World Cup wanakosea, mpaka wanaenda kwenye chumba maalum kwenye VAR kwamba vipi mambo anaona jamaa au bwana, hiyo haikuwa penalty, mwamuzi atabadilisha uamuzi, lakini hapa hakuna nafasi. So si kimekwisha, Simba amepata alama 3 kwa mkwaju wa penalty ambao mwamuzi aliamuru ni mkwaju wa penalty.
Mpenja, nini tofauti unaiona katika ligi hii na msimu uliopita? Wewe umekuwa katika ligi zote na umepata nafasi ya kucommentate mechi nyingi za ndani ya Dar na nje ya Dar. Ni tofauti ipi ambayo unaiona?
Tofauti ya ligi ya msimu huu na msimu uliopita, mimi nafikiri ushindani umekuwa ni mkubwa. Ushindani umekuwa ni mkubwa na naamini umechagizwa na vitu vingi. Kwanza ni kuongezeka kwa dau kubwa katika udhamini. Azam TV wameweka pesa nyingi sana, zaidi ya bilioni 200. GSM wameweka pesa nyingi kama wadhamini wenza, NBC the same wameweka hela nyingi. Kwa hiyo imeongeza chachu. Kwa mfano ukiangalia zile zawadi nyingine za ubingwa, Azam wenyewe tu wana bonus paka ya milioni 500 kwa atakayekuwa bingwa. Lakini pia wanaofuatia wana milioni nyingi zaidi wanaofuatia paka mtu atakayekuwa mwisho, ili mradi umeshiriki tu ligi utapata bonus yako. Kwa hiyo kila mtu anatamani kuwa nafasi za juu apate bonus kutoka Azam, lakini pia kuna zawadi ambazo zitatolewa na mdhamini mkuu ambaye ni NBC na mambo mengi. Kwa hiyo chachu ya kuongezeka kwa udhamini nadhani imebadilisha sana mtazamo wa wachezaji na timu tofauti tofauti. Mishahara inapatikana, safari zimekuwa rahisi na training sessions zafanyika kwa wakati, watu wanafika kwa wakati. Tazama timu nyingi zinafika siku mbili kabla, siku tatu kabla ya mechi. Imekuwa ni rahisi kwao kwa sababu kumekuwa na facilitation nzuri kweli kweli. Lakini pia wachezaji, determination ya wachezaji, utashi wa wachezaji wenyewe, malengo yao yamekuwa ni makubwa sana, kufanya vitu vikubwa, wasajiliwe na timu kubwa, watoke nje ya Tanzania. Kila mtu ana fight kujitengenezea jina lake na ufalme katika timu yake. Kwa hiyo mambo kama haya yamefanya ligi imekuwa ni nzuri, lakini pia mechi zote zinaonekana, imekuwa ni burudani ya kutosha sana. Sasa zipo factors nyingi ambazo zimeifanya ligi ya msimu huu iwe bora kulinganisha na msimu uliopita, na nadhani Bingwa anaweza akapatikana kwa ubora mkubwa sana ambao tunaweza tukaufurahia kama wadau wa michezo.
Mpenja, Simba amedominate ligi kwa almost miaka 4 mfululizo akitoa ubingwa. Na safari hii mtani anaonekana akiwa moto kweli kweli. Unaweza kubashiri kwa tofauti iliyopo ya alama 7, kwa maana Yanga bado yuko nyuma mchezo mmoja. Ina maana sasa inabaki tofauti ya alama 7. Unaweza kubashiri nani unampa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa huu?
Oh, unajua ligi ni marathon. Mpaka siku ya mwisho anayekuwa na pointi nyingi ndo anakuwa ni bingwa. Ndo kwanza raundi ya 14 tunakwenda. Kuna michezo mingi. Simba amebakisha michezo 16 sasa ili kumaliza msimu huu. Yanga wana michezo 13 ameshacheza, bado michezo 17 kufikisha mechi 30 za msimu huu. Na katika hizo mechi zote lolote linaweza kutokea kwenye football. Yanga wanaongoza kwa alama 7 mbele, wakizidi mchezo, wakiwa na mchezo mmoja nyuma. Si rahisi kwa muda huu kubashiri ni nani anaweza kushinda ubingwa wa ligi kuu. Ni mapema bado, kuna michezo mingi na wao wenyewe hawajakutana. Kwa hiyo huwezi kusema nani nani, ingawa kuna zile indication ambazo zinaweza zikakupa picha halisi kwamba ni nani ambao ni favorite katika ubingwa. Moja kwa moja nafikiri Yanga kwa quality walikuwa nao kwenye kosi, kocha waliokuwa naye, aina ya wachezaji waliokuwa nao na namna wanavyopush kupata matokeo kwenye kila game wanaocheza, kuanzia teamwork, mchezaji mmoja mmoja, nafikiri ni contender mzuri zaidi wa msimu huu wa ligi. Ni mtu ambaye ana nafasi ya kuhakikisha anapigana mpaka mwisho. Lakini Simba ambaye ni bingwa mtetezi ametawala kwa misimu minne, huu ni msimu wa 5 anataka kuchukua ubingwa. Wana kikosi kizuri, wachezaji wazuri mmoja mmoja, wana struggle kupata matokeo na imekuwa ni ngumu kwao. Lakini kidogo unaona wanaanza gain momentum. Bila shaka baada ya mechi kadhaa tutaweza kuona timu nzuri ambayo inaweza ikafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani bingwa wa ligi kuu atakuwa kati ya Simba au Yanga. Hawa wawili nawapa nafasi kubwa, ingawa kuna wengine ambao wanaweza ka struggle kutafuta nafasi za juu, lakini kwangu mimi kwa quality walikuwa nao Yanga, kwa quality walikuwa nao Simba msimu huu, nadhani kati ya hawa wawili mmoja wapo atakuwa ni bingwa NBC Premier League.
Ukiambiwa ugawe kwa percentage so far mpaka sasa hivi utakuwaje?
Kwangu mimi ni 50-50, bado ni 50 kwa 50. Timu yoyote kati ya hizi mbili inaweza kuwa ni bingwa, kwa sababu point walizokuwa nazo Yanga, Simba waweza wakafuta ile gap. Huwezi ukajua, football wanasema ina mambo mengi. Kama leo unashinda sana, kesho unaweza ukapoteza. Kama leo hii unapoteza, kesho unaweza ukashinda. Kama leo una struggle, kesho unaweza ukawa comfortable kupata ushindi. Kama leo uko comfortable kupata ushindi, kesho kutu unaweza ukawa una struggle na wewe pia. Kwa hiyo bado nagawa 50 kwa 50. Mtu yoyote kati ya Simba na Yanga anaweza kuwa bingwa kwa asilimia nyingi. Hao wawili nadhani mmoja wapo atakuwa ni bingwa. Azam somehow wameanza gain momentum chini ya kocha wao Abdulhamid Moalin. Unaona kabisa aina ya uchezaji, namna wanavyo push kutafuta matokeo, lakini bado wako mbali kiasi, wanahitaji kuboost kutafuta nguvu zaidi kwenda kucompete na Giants wawili ambao ni Simba na Yanga. Kwa to me 50-50, Simba au Yanga, yeyote anaweza kuwa ni bingwa wa NBC Premier League msimu huu.